Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Karibu sana tuweze kuyatizama machache kati mengi ambayo yamejitokeza kwenye upande wa kimichezo siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 20 mwaka 2023. Siku ni kubwa sana, siku ambayo ni ya kimichezo zaidi. Tunakwenda kushuhudia tukio kubwa la kihistoria ambayo linakwenda kufanyika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo ufunguzi wa mashindano ya African Football League yanakwenda kufanyika kwenye dimba hili la Mkapa siku hii ya leo, huku wenyeji Simba Sport Club na Al Ahly wakifanya ufunguzi wa mashindano haya. Mechi itachezwa kuanzia majira saa 12, lakini matukio mengi yataanza majira ya saa 10 za jioni, hivyo kutakuwa na update nyingi. Kutakuwa na update nyingi kutokea hapa, lakini pia kutakuwa na burudani kutoka kwa msanii wa Bongo Flava Alikiba, King Kiba, ambaye atakuwa ni miongoni mwa watu wa kutoa show ama sherehe zile za ufunguzi pale mwanzoni. Lakini chukua hii sherehe za ufunguzi, opening ceremony za mashindano ya African Football League zilizopangwa kufanyika kabla ya mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly hazitazidi dakika 10 licha ya maandalizi na uwekezaji wake kuwa mkubwa. Sherehe hizo ambazo zitakuwa ni kusherehekea utamaduni wa Tanzania na Afrika kwa ujumla zitajumuisha ngoma za asili za Tanzania pamoja na performance ya King Kiba. Performance ya Alikiba leo haitakuwa zaidi ya wimbo mmoja na haitazidi hata dakika 3. Inaelezwa kuwa Kiba hajapata mchongo wa kuperform kwenye mechi ufunguzi wa AFL kwa kuteuliwa, bali alituma maombi na kazi zake kama walivyofanya wasanii wengine wa ndani na nje ya nchi. Kiba ametoboa kwenye dili hilo baada ya waandaaji wa tukio hilo kuvutiwa na performance aliyoifanya kwenye Simba Day ya mwaka huu. Unaambiwa kampuni ambayo imepewa jukumu la kusimamia opening ceremony, Black Engineering, imeshafanya kazi na FIFA pamoja na CAF kwenye matukio yao mengi makubwa. Black Engineering ni wataalamu wa matukio kama hayo, wameshafanya kwenye matukio mengi makubwa duniani kama Kombe la Dunia, Olympic, UEFA Champions League na kadhalika. Kwa hiyo King Kiba bana, hii dili haijaja tu from nowhere, lakini amepata dili hii kwa kutuma maombi. Comment zinasema nini kutoka kwa wadau? Wanasema Kiba aliangalia upepo akachagua njia sahihi, huyu anacheka. Yanga watasema Alikiba amebebwa na kafu. Leo ndio leo, kuna watu wananuna bila sababu leo. Uongo uongo tu. Performance ipi kumzidi Mondi? Anasema Mwijaku asiwepo tu, lakini Yanga atasema hii ni offside, mambo ni moto WhatsApp. Okay, anasema whatever ndo ataperform sasa. TANESCO washafanya yao huku wapuuzi hawa, lakini pia kumbe aliandika barua ya maombi, sasa kelele za nini? Diamond hivi ukubwa wake alikuwa anabebwa na Simba eh? Au anasema nini? Anasema ila hapo Simba imefanikisha kupata dili, sio kwa jitihada zake peke yake. King please usipande hiyo stage ya dunia na Mwijaku atatuzalilisha. Lakini anasema ukiwa Simba hulali njaa, big up Alikiba. Anasema professionalism mpaka hapa. Kumbe hii ni bonanza tu kama Simba Day. Anasema ukikana utopolo wanakuambia wao ndo timu kubwa Afrika, ila timu kubwa zinacheza haipo. Haya, msanii mkubwa je, yupo hayupo kwenye tukio kubwa? Diamond itamuuma sana hii kitu, lakini unaambiwa kibao bila sauce. Anyway, unamjua Simba za chini ya kapeti Mondi analilia chooni na Manara, lakini mnajua sana kujidanganya na mmekutana wote wale wale tu. Hizo ni comment za mashabiki mbalimbali. Anasema kweli mwana aliyesoma mchezo akahama chapu, hizi mambo zikiisha anarudi zake Yanga. Anasema acheni kutudanganya ese. Anasema hata performance ya Bana final ya USL haikuzidi dakika 3. Ko Tundamani ndo basi tena sasa dakika 10 du ataingia na kimbia ili awahi muda. Anasema ni uongo, ana perform kwa kuwa mwana Simba tu, viongozi wa Simba wamependekeza hivyo. Unaona, hizo ni comment kutoka kwa wadau wa soka wakitoa comment juu ya performance ya Alikiba, namna ambavyo aliweza kupata dili hii. Asante sana, endelea kuwa na sisi, usisahau kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishu TV.